Bwana, kuna jambo ile ambalo of course limeweza kuwashangaza watu wengi sana na limekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hii issue ambayo imeweza kumuhusu moja kati ya macelebrity kutoka hapa 255, ambaye huyo si mwingine bali ni Zuhura Othman, na watu wengi wamemjua katika jina la Zuchu, ambaye of course ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia wamezidi kublow up sana kutoka hapa Tanzania, East Africa na kipande cha Africa by the way, kutokana na kwamba right now ana strategies mpya ambazo anaziimplement katika namna ya ufanyaji wake wa kazi, kitu ambacho kinazidi kuongeza spirit kabisa katika ufanyaji wake wa kazi na kujikuta anafanya kazi katika level ambayo ni ya ki-international zaidi. So kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo hii imeweza kublow up sana na kuweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba Zuchu kitu alichokifanya bwana kimeweza kuzua mzozo mkubwa sana kutoka hapa 255 mpaka kipande cha South Africa kule ambako huko wamekuwa wakishindana sana na moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambaye huyu ni mke mwenza alishaikuwa wa Diamond Platnumz, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana wamekuwa katika mashindano kwa kipindi cha muda mrefu wakiweza kushindana kuanzia lifestyle, kuweza kuvaa vitu tofauti ambavyo wamekuwa wakivifanya, wamekuwa wakishindana so many times. So hii imekuwa ikitengeneza ushindani wao uzidi kuwa intensive naweza nikasema, lakini pia umekuwa na impact ya kuweza kuongezea pia maokoto mengi sana, lakini pia kujitengenezea numbers za watu wazidi kuongezeka katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Zuchu anapoingia kwenye mashindano labda na Zari the Boss Lady, basi kuna wale fans wa Zari the Boss Lady watataka kumjua zaidi Zuchu, kwa hiyo lazima wamfollow, wamtake kumjua na vitu kama hivyo, kusubscribe page zake na vitu kama hizo katika mitandao mbalimbali, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe ni Spotify, iwe ni Deezer, iwe ni Amazon. Huko kote bwana atajitahidi kutafuta namna ya kutaka kujua details more za Zuchu. Na Zuchu vivyo hivyo akizinguana na Zari the Boss Lady, basi watu wa Zuchu watahitaji kumjua sana Zari the Boss Lady, so lazima waweze kumfuata, kuweza kumfollow na vitu kama hizo ambazo of course zinazidi kuongeza numbers katika mitandao ya kijamii. Japokuwa tumekuwa tukijua kwamba maartist wengi au macelebrity wengi wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho kinaitwa brand. Yani brand ni ile namna fulani hivi ambao wewe mwenyewe unakuwa unajipresent kwa watu, the way ambavyo watu wakikuona direct basi wanajua kwamba huyu mtu anajithamini, huyu mtu bwana jina lake limekuwa ni viral, huyu ni mtu bwana uweze kumfuata hivi hivyo ovyo ovyo. So amekuwa aki care sana kuhakikisha kwamba brand yake inakuwa kubwa kwa namna moja nyingine. So wakati bwana Zuchu amefanya interview moja akiwa anaelezea zaidi gharama zake kubwa ambazo anakuwa anazitumia bwana, zimekuwa zikizua gumzo mara kadha wa kadha kwamba amekuwa akitumia pesa nyingi sana kuweza kujifanya kumaintain ngozi yake ilikuwa mrembo na vitu kama hizo, lakini siku ya leo bwana imekuwa ni kubwa kuliko au too much kutokana na video ambayo ameweza kujirekodi na kuweza kuposti katika Insta story ya kipande cha Snapchat kule, akiweza kuelezea kwamba kuna wigi ambalo analimiliki na ameeleza kulivaa kabisa wakati anaongea kwamba ambalo hili lina kosti pesa mingi sana, takriban pesa ya Kitanzania basi ni milioni 20 wigi moja ambalo hili amekuwa akilivaa kwa mara chache zaidi kutokana na limekuwa ni expensive kwa kiasi kikubwa sana. So hili wigi la milioni 20 bwana limezua mjadala mkubwa sana kutokana na kwamba kama nilivyokujuza kwamba amekuwa akiwa katika mashindano makubwa ambayo haya bwana yamekuwa yakishindanishwa kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao of course wamekuwa wakishindana sana kwenye masuala ya urembo na kuweza kununua vitu expensive au vya gharama kubwa, gharama mbaya sana, ambapo of course so many times Zari the Boss Lady ameonekana kwamba akishinda kutokana kwamba Zari the Boss Lady utajiri wake, net worth yake, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kifinance ni mkubwa zaidi kumzidi Zuchu. So pindi ambapo aliweza kuiona hii video ya Zuchu akiweza kujigamba kwamba ana moja kati ya wigi ambayo ina kosti milioni 20 za Kitanzania, Zari the Boss Lady ameweza kushow dharau kubwa sana kwa hili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni gumzo kubwa sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupata ujumbe huo kwamba Zuchu bwana ameweza kununua wigi ambayo lina kosti milioni 20, lakini kama tunavyojua kwamba bei za mawigi bwana zinatofautiana. Kuna wigi la 3,000, kuna wigi la 50,000, la 150,000, la milioni 1 na vitu kama hizo, lakini kwenye huko milioni 20 bwana ni kama vile Tumeweza kupigwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady kimeweza kumshtua sana, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anavaa vitu brand, lakini pia amekuwa akijikea sana kwa asilimia kubwa sana. So kukutana na wigi la milioni 20 limekuwa likimshtua kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba yeye mwenyewe basi ni variable kwa kile alichokiona bwana ameweza kumshushua sana au kumpatia madongo mazito sana Zuchu kwamba ni mtu ambaye hana pesa, lakini pia anapenda sana kuwa mkubwa, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya kitumia nguvu kubwa sana kuweza kujirepresent kwa watu, kwa sababu vitu vyake ambavyo anavivaa basi tunavijua kwamba ni vitu vya bei locally sana, vimekuwa ni bei che kwa kiasi kikubwa sana, ni cha gharama zaidi, basi unaweza kukuta ni cha 100,000 ambalo ndo hilo wigi ambalo yeye kasema la milioni 20. So hii ni issue ambayo of course kwa Zari the Boss Lady imeweza kumchekesha sana na kufika hatua bwana kuweza kutoa mapondo mazito sana ambayo haya bwana ameweza kumdedicate Zuchu, na Zuchu ameweza kufeel shame kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba majibu ya Zari the Boss Lady ameenda kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwagusa watu wengi na kuweza kuona kwamba kweli bwana hii issue imekuwa ni serious, japokuwa yeye mwenyewe aliweza ku speak out serious kwamba ameweza kununua wigi la milioni 20 na limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na watu wengi ukisoma comments basi wameweza kuanalyze bwana kwamba hili wigi kweli ni la milioni 20 au ni la milioni 1 au ni la 150,000 au ni 3,000. Kutokana na comment za watu, kuna watu ambao ni mafundi katika uuzaji wa mawigi wameanza kutoa detail moja moja kwamba hiyo ni brand gani ya wigi, kwa sababu kuna brands tofauti tofauti, na kuweza kugundua kwamba ni wigi ambalo halijaweza kufika vigezo vya kuuzwa milioni 20. Ni namna tu ambavyo Zuchu bwana alikuwa anatafuta attention ya kuweza kusikilizwa na watu wengi, lakini pia kutafuta namna ambayo ataendelea kubaki midomoni kwa watu ili hakikishe basi kazi yake ya sanaa anazidi kuipresent katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. So hizi ni baadhi ya technique ambazo wasanii wamekuwa wakizitumia so many times kuhakikisha kwamba kazi yao inafika au inakuwa inachukuliwa serious kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukikosa kuwa na attention kubwa, basi hata kazi yako ukiweza kuitoa itakuwa haina mapokezi makubwa vivyo hivyo. So hizi ni technique ambazo wamekuwa wakizitumia so many times kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya cloud ya watu ambao wamewafollow waendelee kuwa active katika vile vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So Zari the Boss Lady bwana ameweza kuchekeshwa sana na hiki kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya akiweza kupresent kwamba ana moja kati ya wigi ambalo linauzwa milioni 20, na of course ni moja kati ya issues ambazo yeye bwana ameweza kuona kama vile ni utoto ambao Zuchu anakuwa nao sometimes katika namna ya kujitafutia umaarufu zaidi katika vitu ambavyo of course vinakuwa ni nonsense. Yeye kitu anachokiona ni basi ni kufanya kazi, kupata pesa na kuweza kuishi maisha ambayo reality ya kosti kama hizo, kama anahitaji kuishi maisha kuplug au kujiona kwamba ni mtu ambaye ana mawe kwa kiasi kikubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.